Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Na mtazamaji wa Channel 10, ni kipindi cha SABASABA Special ambapo kiko ndani ya maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara Sabasaba, na hapa tuko katika banda la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambayo iko katika jiji hili la Dar es Salaam. Na hapa niko na kaimu mkurugenzi ambaye ataenda kutuelezea nini ushiriki wao katika maonesho haya, lakini kazi zinazofanywa na manispaa ya Kinondoni ni zipi. Karibu kaimu mkurugenzi.
Asante mtangazaji. Kwa jina naitwa Jabiri Chilumba, ni mchumi wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Niko hapa kuelezea mpango na bajeti ya Manispaa ya Kinondoni, lakini miradi ambayo inatekelezwa kwa Manispaa ya Kinondoni. Manispaa ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha uliopita ilikuwa na bajeti ya bilioni 131.4 ambayo imetekeleza miradi mbalimbali. Katika hii 131.4, bilioni 57 ni za mapato ya ndani. Ni fedha ambazo tunazikusanya sisi wenyewe kutoka kwenye vyanzo vyetu vya mapato 34. Na katika hii fedha ambayo tunaikusanya tunaipeleka katika miradi mbalimbali. Ipo miradi ya huduma, lakini ipo miradi ya kimkakati, yani ya kuongeza mapato kwa ajili ya kujipatia fedha kutoa huduma kwa wananchi. Nikianza miradi ya huduma, kwa mwaka jana tumeweza kujenga vyumba vya madarasa 60 vya ghorofa katika shule mbalimbali, ikiwepo shule ya sekondari Kijitonyama, lakini shule ya msingi Mkwawa, shule ya sekondari Boko Mtambani na shule nyinginezo ikiwepo ya Kumbukumbu, lakini pia Michael Urio. Hii ni miradi yote ambayo tunajenga kwa kutumia mapato yetu ya ndani. Lakini vivyo hivyo ipo miradi ya kujenga uchumi ambayo inatusaidia sisi kuongeza mapato ya baadaye. Tumeweza kujenga uwanja wetu wa mpira. Uwanja wa mpira ambao tunatumia bilioni 4.7 na sasa hivi uko katika hatua ya ukamilishaji. Muda wote mwishoni mwa mwaka huu tutaweza kuuzindua. Mnajua kuwa sisi tuna timu yetu ya KMCFC. Sasa hivi tunataka iwe na uwanja wake ili sasa kipindi chetu cha msimu timu zile za kwetu zitakuja kucheza katika uwanja wetu. Kwa hiyo ni uwanja ambao utakuwa na watu zaidi ya 5,000. Lakini pia kutakuwa na mabanda ya biashara nje yake. Mradi mwingine wa kuongeza uchumi ambao tunaendelea kuujenga ni soko la Tandale. Katika hivi fedha bilioni 62 ni za mapato ya ndani. Ni fedha ambazo tunazikusanya wenyewe kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii. Tutamalizia miradi ile ya maendeleo ya kimkakati ya kujipatia uchumi kama nilivyoanza kusema kuanzia ile ya mwaka jana, ambapo kuna uwanja, kuna stendi, kuna majengo mbalimbali ya shule, kwa sababu sisi sasa hivi kwa shule tunajenga magorofa. Kwa hiyo tulijenga gorofa ya kwanza na ya pili, mwaka huu tunaongeza ya tatu na nne. Kwa wale ambao wanapita maeneo ya Kumbukumbu kule Mbweni, wanaona namna gani magorofa yanapokwenda juu. Lakini tumekuja kuona Manispaa ya Kinondoni tuna mahitaji makubwa ya stendi kama ile ilivyo ya Magufuli, na sisi tunataka kujenga ya kwetu maeneo ya Bunju, Boko Dawasco. Pale Boko Dawasco tunalo eneo ambalo linatosha kujenga stendi ambayo tunaanza mwaka huu wa fedha wakati wowote, ili sasa mabasi yote yanokwenda upande wa kaskazini, yani kwa mikoa ile ya Kilimanjaro, Tanga na nchi za jirani kama Kenya na Uganda, zitakuwa yanapaki mabasi yetu kwenye eneo lile la stendi ya Boko Dawasco. Katika eneo hili kutakuwa na park and ride. Wale wanaotoka Bagamoyo na maeneo mengine kutakuwa na park and ride ya gorofa zaidi ya 10 ambao watakuwa wanapaki magari yao, wanaacha, wanaingia kwenye mwendo kasi, kwa sababu sasa hivi barabara ile ya Bagamoyo inajengwa mwendo kasi ambao utaishia kituo kikubwa jirani na Boko Dawasco. Kwa halmashauri ya manispaa Kinondoni imejipanga vya kutosha kabisa ili kuweka na kutoa huduma kwa jamii. Mtangazaji, kwa kifupi nimeona niwasilishe maendeleo ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Umezungumzia miradi mingi ambayo manispaa ya Kinondoni inafanya, lakini miradi hiyo inahitaji pesa.
Yaani wananchi, kwa maana ya wananchi kulipa kodi. Sasa hivi wanakutizama kupitia kipindi cha Sabasaba Special ndani ya Channel 10 kilicho bora. Tanzania nzima wanakutazama, lakini manispaa yako ya Kinondoni wanakutazama zaidi. Una lipi la kuwaambia sasa ili hiyo miradi iweze kutekelezeka?
Katika hii miradi ambayo tunaifanya, kwanza tunaomba ridhaa kwanza ya wananchi katika maeneo yao, kwanza waweze kutambua na washirikiane na sisi katika kutekeleza hii miradi, kwa sababu wananchi ndio wanufaika wakubwa. Kwa mfano, ipo miradi ya elimu, ipo miradi ya afya, ipo miradi mingine ya maendeleo kama masoko. Sasa katika maeneo haya, kwa mfano kwenye masoko, wajasiriamali wanakwenda kupanga katika maeneo hayo. Kwa wanatakiwa kwenye vyumba ambavyo watapanga, wanatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo nawaambia wananchi katika maeneo yale au wafanya biashara kwenye vile vyumba vya biashara waweze kulipa kodi kiasi ambacho watakuwa wamekasimiwa, ili sasa halmashauri ya manispaa Kinondoni iweze kukusanya vya kutosha ili kupatia huduma jamii. Lakini kwenye maeneo yale miradi ile ya kutoa huduma kama shule, basi wale wanufaika katika maeneo husika wasisite kupeleka watoto wao ili waweze kupata elimu ambayo itawasaidia na kusaidia jamii ya Kinondoni kwa ujumla.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji alikuwa ni mchumi kutoka manispaa ya Kinondoni ambaye alikuwa anazungumza akikaimu ile nafasi ya mkurugenzi, lakini yeye ni mchumi. Kumbuka ni mchumi wa manispaa hii akimwakilisha mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Lakini tuko na mtu mwingine hapa ambaye pia ni mtumishi wa manispaa hii ya Kinondoni, ambaye naye kwa upande wake anaenda kuelezea vitu vingine ambavyo manispaa hii ya Kinondoni inafanya. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Quirinus Alois Shiduki. Mimi ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini cha manispaa ya Kinondoni.
Kimsingi tuko hapa katika maonyesho ya Sabasaba ambayo ni 47 kwa lengo la kujitangaza na hasa kuvutia wawekezaji wa ndani pamoja na wa nje ili waweze kuona fursa tulizonazo katika manispaa yetu ya Kinondoni. Kama ambavyo amezungumza mwakilishi wa mkurugenzi ambaye ni mchumi wetu Bwana Jabir Chirumba, ni kwamba tuna maeneo mengi sana ya uwekezaji kama aliyotaja kule Boko Mtambani, lakini tuna maeneo mengine mazuri ya uwekezaji katika fukwe zetu za Ununio. Tuna maeneo ya uwekezaji mazuri katika fukwe ya Oyster Bay ambayo ni Coco Beach, lakini ambako kwenye hizo fukwe hizo tunawakaribisha wadau mbalimbali ili waweze kuja kushirikiana na sisi katika kuwekeza katika maeneo hayo ya fukwe, kwa maana ya kujenga ujenzi wa mahoteli pamoja na michezo ya baharini, michezo ya majini ambao tunaona kwa nchi za wenzetu kuna zile water sports ambazo zinafanyika. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje ili waweze kuwekeza katika maeneo hayo. Lakini vile vile, ndugu mtangazaji, tuna soko letu kwa mfano la Bwawani ambalo tunakusudia, tunawahimiza wawekezaji wa ndani na wa nje ili walitembelee na kuona potentiality ambayo iliyoko pale ya kuweza kuwekeza kama one stop center kwa bidhaa mbalimbali. Inaweza ikawa katika kwa mfano sasa hivi tuna teknolojia mambo ya simu, si ndivyo? Ikafunguliwa duka pale mambo ya simu, vifaa vya simu na simu, lakini pamoja na bidhaa mbalimbali nyinginezo. Lakini vile vile tuna uwekezaji mwingine unaweza kufanyika katika maeneo ya kilimo. Tuna eneo letu kubwa sana kule Mabwepande ambalo ni zaidi ya ekari 50 ambazo kwa kweli tunawakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje ili waweze kuwekeza katika kilimo, kiwe kilimo cha mboga mboga ambako sasa hivi tunasema kilimo ni biashara. Kwa hiyo ni maeneo, baadhi ya maeneo ambayo tunawaomba sana wananchi wa ndani na wa nje kupitia maonyesho haya ya Sabasaba, maonyesho ya 47, ili watembelee manispaa ya Kinondoni, wakutane na mkurugenzi ili waweze sasa kupata fursa ya kuwekeza katika maeneo hayo. Na uwekezaji katika manispaa ya Kinondoni tunasema ni uwekezaji ambao una faida kwa pande zote mbili. Lakini kwa hapa vile vile katika maonyesho haya tumekuja na idara ya biashara ambayo sasa hivi ni idara ya biashara na uwekezaji.
Hongereni sana manispaa, mnaupiga mwingi sana.
Tunashukuru sana na
Kazi yenu si ya kitoto.
tuko chini ya mkurugenzi wetu Mama Hanifa Suleiman Hamza. Kwa kweli she's an iron lady. Kwa kweli anasimamia vizuri sana na hasa katika upande wa mapato, kusanyaji wa mapato, lakini hususani matumizi ya mapato katika hizi fedha ambazo tunazikusanya kutoka kwa wananchi, kwa sababu zinalengwa zaidi kwenda kuhudumia wananchi. Lakini vile vile tuko chini ya jemedari wetu ambaye ni Songoro Mnyonge, mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni. Yule mimi napenda kumuita ni kamanda wa vita, kwa sababu kwa kweli chini ya uongozi wake hakuna linalokwama na mambo kwa kweli yanakwenda mpera mpera. Na kama unavyoona, kama alivyosema nani mwakilishi wa mkurugenzi, unaona jinsi bajeti inavyopanda kutoka tulivyokuwa mwaka jana na mpaka sasa hivi, na huduma tunavyozitoa kutoka hatujengi sasa shule za mtambao kwa chini, ila tunapanda juu. Na hivyo hivyo tutakwenda tunaboresha mpaka tuhakikishe kwamba hivi kila senti tunayoikusanya kutoka kwa wananchi inarudi ikiwa na thamani kubwa ya fedha, ili baadaye matarajio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ayaone kwamba kupitia manispaa ya Kinondoni na sisi tuweze kujivunia makusanyo, lakini na tuweze na Mheshimiwa Rais aweze kuona kwamba kweli manispaa yake ya Kinondoni inafanya kazi.
Shukrani sana.
Tunawakaribisheni sana Channel 10, kilicho bora katika banda letu hili.
Asante. Mtazamaji, ni manispaa ya Kinondoni ambao wako katika maonesho haya 47 ya biashara ya Sabasaba yanayoendelea katika jiji hili la Dar es Salaam. Mmesikia kazi zao, mmesikia miradi ambayo wameshaifanya lakini ambayo inaendelea kubuniwa na manispaa hii. Na hii ndo halisi, ndo uhalisia wa ni namna gani ambavyo wanaiwakilisha serikali, wanamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi wa manispaa hii ya Kinondoni. Fika basi katika maonesho haya, fika katika banda lao ili uweze kujua zaidi nini manispaa hii inafanya kwa niaba ya serikali. Asante.
Sabasaba Special mlangoni.